Yo, what up, what up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi, like, subscribe, comment and share hapo. Mtuko aje?
Niko poa, niaje?
Uko fiti?
Kabisa kabisa man.
Ah, wazi wazi. Pia mimi niko fiti.
Yo.
Ah, nimetulia tu. It's another episode. Kitu hii ni episode 30, 33, 34 hapo.
Yeah man. Hey, tumekuwa 32 kitambo, hii iko 34, 35 there about.
Inaenda kuenda. Iko hapo about, si ndio?
Yeah, but
Manze tukianza tumechikia ODM amesema tuko ndani ya serikali.
broad based government.
Tuko broad based government till 2027.
Kidogo hapo nikakwama kwa broad based government.
Eh? Kwa nini tena?
Elaborate, nieleze kikaren nyamu nielewe. Broad based.
Ya, sijui wanafanyanga nini. Wanakuwa na 10 points huwa hawaachieve anything, lakini bado wanashinda wakisema tuko zile 10 points. Mimi najuanga tu kulikuwa kukuwe na compensation ya wase waliumia time ya protest na wase walimado. Na ikakama hapo tu watapewa do tena ikaisha. Apart from that, hii ingine sijui kunaenda.
Hizo other nine.
Hizo zingine 9 kama ni watu wanakula.
Yeah.
So hapo hivyo mimi nikicheki na shuku ODM imeamua hivi juu ya unajua pale juu sasa imebaki ni wazaa tu. Na wezi taka maboy waichukue. So imebaki wazaa ndio. Si tuko ndani ya serikali tutataka kumetulia hivi.
Yeah.
So tukule pole pole. Juu ni time yetu ya kudishi, yeah.
Mpaka 2027, right?
Yeah.
After there, hawajabonga story ya watakuwa na candidate kwa ballot bado.
I think hiyo ni kumaanisha hivyo. 2027 kuja uongee na sisi tena. Tujue kaa tutakusupport. Kama tutaelewana si tunasimamisha mtu.
Yeah.
So nadhani wameiweka hivyo open. Si from now until 27 tuko pamoja. After that tufanye agreement ingine. Juu hii
2027 before elections, right?
sio ni kumaanisha hadi 27 before election.
Before, yeah? Yeah. So
The election wao wanajitoa. Election ikifika wanajitoa ama wasimame na yeye tena.
wanajitoa.
So unacheki aje?
Naona mse atabaki peke yake. Of course kuna vile some fraction of ODM pia wako wana support hiyo story, ni vile okay they had to do it cause kicheki babu ajai kuwa impressed na hii story ya hii handshake ya Sifuna pia yeye, so still tuna maintain tu ni hawa wazae wako pale juu ndio wao wanataka ku maintain pale cause I think ni time fiti pia yao kubuy time wako kwa gava, wakiona vile form itakuwa vile wanaweza
Broad base. Wako pale. Oh, by the way, wakicheki cheki hapa nje ni aje? Na other options.
rudi pale drawing board, waungane tena waone kama ataform stronger opposition come 2027. My opinion though.
Mimi achekia, mcheki rada.
Yeah.
Kicheki vile iko, na 27 ikaribia unasema mimi nimetoka chama. Kama mbaya mbaya naenda independent. Kama si agree na vitu mnataka, nijitoa.
Hiyo chama ya msee inaitwaje? UDA. UDA iko na chama zingine ndani ama tu?
Sina na chama zingine ndani. I think wamemeza almost zote. Si Musalia alifunga yake.
But
With time inaenda nikimezo. Unaona?
Msali yake ilikuwa inaitwaje?
Hata sijui kinaitwaje.
But haikuwa na following kubwa.
Ndi ilikuwa Western kidogo portion, si ndio maana kwa simama Weta.
But Weta kila mtu alikuwa na yake.
Musalia walikuwa pamoja. I think kila mtu alikuwa na yake, Weta na Musalia walikuwa na yake na Babu. Sasa ndio maana kwa napenda kuungana hivyo watatu Western mzima.
Oh.
So the fact that hawa wawili wako ndani ya gava seems kuna side moja iko ndani ya nini.
Yeah, kuna uzito hapo pia, kuna uzito.
Yeah.
Alafu cost pia.
Yeah, coast sasa pia hapo nacheki.
Hizo area zingine tuseme ako scattered, scattered.
But hizi zilikuwa ni bigi, UDA walimeza, walimeshwa memeza. Si ndio maana kuwa naletana juu na Jubilee. Jubilee nakataa kumeza. So wakadai z si hatu join.
Yeah.
But sasa hiyo nini yake alimeshwa memeza zile zenye zote zilikuwa ni bigi. Yeah, no wonder sasa hizi anasema tu ni UDA. Kenya Kwanza.
Yeah, tutacheki vile itakuwa inaenda, but I feel hii side ingine vile imeshikana ita come up na something strong kushinda ya hii side ya kina Martha, Riggy G, ya Manvosti.
Nini opposition? Wanaweza kama kuna kitu strong, Matiang'i na nani.
Yeah.
But wakiweza ku maintain.
Think na kona following kubwa kushinda the other side hii ya government. Yeah. As it stands now, cause hii side ya gava unajua regardless hata kaa ni msee wangu na uko kwa gava jo, Design not squeeze, hapana.
Sasa watu wataweza. Kama tunaumia hapa nje iwezi.
Kama tunaumia in the name of sahii, hata tuseme nani ingie kwa government, we are not following.
So sasa hakuna story ya mtu wetu.
Si tuna like hakuna mtu wetu, tunateseka.
Kwa hiyo tunakapitia.
Watu wetu wako kwa gava lakini tunateseka, so yeah man.
Yeah, sisi ndio tunakapitia. But then talking of Rigathi, Lichege alienda Bondo. But then so alimpokea vizuri. Si vile unajua tu kuwa na expect, but nikacheki hata Matiang'i alishia. Nikacheki, ah, sisi ndio tunaekanga hii kitu kwa roho.
Matiang'i alikuwa
Wao wako like, yo, come through. Yeah, kama wewe tuomboleze. Kama ua yako jitoe, hakuna ngori.
Yeah.
Sisi ndio tunaweka sana kwa roho. Na hata tunaweza enda hivyo tuone wapata na Ruto waseme, ai, it was a small misunderstanding.
Si ndo tunaweka siasa kwa roho.
Sisi tuko pamoja.
Exactly. Kuna time tulipiga story hapa tukasema kuna vile kulikuwa na allegations kwamba these people are still working together.
So, oh, eh.
Yeah, tukasema it's not funny kuona pale 2027 wamerudi.
Pia sema Ruto tosha.
Vile umesema ilikuwa small misunderstanding, lakini si hata Biblia inasema forgive your enemy.
Inaweza kuwa ni ngori. Forgive your enemies. Don't do to others. Sijui nini.
Yeah.
But then inaweza kuwa ni ngori.
So you never know.
Alafu nimecheki stuff fulani ya article ya Nation wakidai mbona tunanga kama heroes gravesite. Place heroes ndio hii specifically. I think kama tunakupea nini state funeral tunakuzika hapa.
Yeah, like wako wanazikwa hapo. Yeah, by the way juu yeah, ukiangalia sasa wako scattered.
Instead ya hii tuko kila place. Yo, koskata hata huwezi protect mtu.
Baba ako Bondo, Kibaki ako wapi? Nyeri.
I think ako Nyeri,
Moi ndo huyo Kabarak.
Moi ako Kabarak. Acheki. Jomo anakuanga wapi?
Kenyatta ako wapi? Nairobi.
I think ana bado ako ni archives ama ni wapi? Nasikia mtu ufinya ya buri na kamju.
Sijaisikia hiyo.
Si kuna kuwa na hiyo hakuzikwa. Yeah, aliyeko I think hiyo place sijui ni ama ni archives ama ni wapi.
Aliyekwa
Apparently body
Archives hii tu na hii moja tu.
ukamju. Sijui ni archives ama ndio maana nasema sijui ni wapi. Juu nilioisikia iko hapo within.
But within yeah, mi husikia hiyo story archives ama KICC ama something like that.
Nasikia also naenda kumcheki. Lakini nikashindwa mbona hao wengine tunawazika? Si tuzike kila mtu ama tukaushe kila mtu.
Huyo ni founding father msee.
Lakini walikuwa wengi. Tungesema hawa wazee kama 15 hawa ni founding fathers. But tulichoose mmoja tu. Na ndi
Anyway, idea yenyewe ni fiti. All heroes wakikuwa buried place moja.
place moja. Inge make more sense.
Yeah.
Kama tuchague tu place fit, kama ni Karura Forest tuseme katikati, hapo ndipo tunawazika. Ah, hiyo time ya Wangari Maathai sijui kina nani wote tu hapo Moi nini ama tu transfer tu, si inaweza ama ni trick.
Hey,
But I think inafaa ikue juu I think most countries naonanga wako nayo, itakuwa ni lazima uzikwe hii place na ni hii place tunazika tu presidents na heroes.
Shiny tricky. Yeah, inafaa. Yeah.
I think inaweza kuwa ni idea fiti sana.
Heroines pia. Yeah.
Kila msee as far as ule achieve kitu fulani hapo hivyo, tukaa tunakuzika specific place.
Yeah.
Yenyewe ziko scattered na haziwezi kuwa protected hivi venye ziko, unaona. So kama sasa ya Kibaki hata sijaicheki. After that hiyo story yote sijaicheki iliendaje.
By the way, amezikwa tu kwake, si ndio?
Mzee ya Moi. Yeah, I think ni kwake. Unajua pia for sure mashaki alikuwa nazo pia hapo for sure.
Sana.
But anyway, tutacheki ni aje.
But alikuwa mzee mmoja wago anakuwa na mambo mingi. Yeah, so
I think yeye peke yake ndiye hakuwa na maskando za kupita na mado. Ovi alipita nayo niko sure, lakini si ile domo.
Chini ya maji unapata like wasee hawafeel your pinch.
Ni ile tu ya kujimaintain. Niko tu niko mafani.
Huyu anachukua tulisema umechekio story ya Harambee Starlets, eh? Wamepigwa pesa pia mita 10, pesa yetu hiyo ni pesa yetu.
Yeah, by the way, do yetu.
Ni fiti magaldem wamepata ganji, lakini asijaribu kusema ni pesa yake.
Hapo na hapo. Si do ya hiyo ni do yetu.
Ai, do yake ametoa wapi?
Do yetu ndio apeananga hivi.
Si tunajua mshahara yake.
Manze jo. Kama amewapeka 10M na nalipo 1 point.
Alafu
Sasa hiyo kumaanisha for the next 9 months ana mshahara. Mzee apenda kutu enjoy sana.
So anyway ni fiti magaldem wacha pia wainuke.
By the way, wapate kakitu.
Wanakulia talanta yao pia pale wakishine manze Kenya pia Imeshine, tunajivunia, proud to be Kenyan.
Yeah, tunashine hapo. Iko tu BA. Manze,
Yeah, na game next wanacheza lini?
I think Senegal, sijui walikuwa wanasema Monday, either Monday ni leo ama Monday next week.
So wakiwini kila mtu anapigwa mita.
I think kila mtu apigwe mita hapa. So tutacheki, hopefully watawin.
Itakuwa best, itakuwa best, yeah.
Pata motivation na hiyo 10M alafu mwambie kila mtu mita mita. Hey. Alafu tena next maybe msikie amesema mita na nyumba. Hiyo mpira. Itakuwa kila time kuna ball hata watu wana compete. Hey, mbona hujaniweka kwa list? Azi, niwekeni kwa list. Yeah, at least kila mtu akuwe mafutani. Manze alafu umechekiza ma drugs zimeko busted huko hivyo coast.
Yeah. Yeah, nimezicheki.
Hizo si narcos.
Na pesa mingi hapo, billion.
8.2 billion. Hiyo ni mchezo ako nayo. Unajua?
Alafu shockingly wanasema watazidestroy in public.
Aha. Aje hata ndio nashindwa tunachoma ama wanataka kuzisink tena.
Ah, kuna hawawezi, wataleta tu vitu zina resemble hizo, seme ndio hizi, si ni mabox tu zimesiliwa nini nini.
Lazima CS amesafisha store already.
Safishe. Anyway, ilikuwa operation safi. Ilikuwa unnamed vessel, eh?
Unmarked, haina hata flag.
Haina,
So kumbe hizo unafaa kuja na flag.
yeah, kila ziko registered. Every vessel is registered just like aircraft, gari, so you can tell nakwanga na hiyo inaitwa, kuna operator name na IMO number, so unaweza tell ni ya which country.
Ah. So ziko registered. Hii ni ya wapi na nini? Ah. So hao Iranians walikam tu hivyo bila shit.
So ilikuwa tu
Wako tu na stock hapa ya 8.2 billion. But hiyo kuonyesha hiyo wako wana gamble.
Na actually nimecheki according to sources ama information yenye imekuwa released, hawaja establish walikuwa wanatoka wapi na walikuwa wanaenda wapi, but anyway walikuwa within our territorial water, so that's why Navy na Coast Guards waliweza kuwanyaka.
Si mara ya kwanza. Wanaenda wapi?
Yeah, so watasafirishwa, watakuwa wanapelekwa kotiko.
Yeah, I think leo walikuwa kotiko walienda.
Yeah, but mi news kama hizo they don't like, si feeling kama kuna kitu amefanya, 'cause at the end of the day kuna mse anaenda kutajirika na hiyo stuff, hizo macoke nini zinaitwa meth, yeah.
What a destroy. Met.
Hakuna kitu watadestroy mse. Wanatuibia pesa hapa ati mamilioni, wasikie billions, ufikiri hata
8.2 billion. By the way, mnatuibia pesa.
kama wanatuibia pesa kidogo hivi, what about na hii ni yetu, what about hii hata usinasikia hawajui ilikuwa inaenda wapi.
Na hii ni yetu, hii inaenda kuhakikishwa ama nini? Najua ilikuwa inatoka wapi.
Lete amjui inaenda wapi, lete.
Itakuwa ni leta. Niko na soko. By the way.
So of course watafanya mambo yao.
Leo wanatupakijia hapo zile mafertilizer zao na hiyo. Tuchome hiyo kitu.
Wata package stuff tu zinafanana na hizo, wakuja watuweke hapo, watuaniki hapo, tuambie, "You see, government is committed to fight against hizi zinaitwa drugs, eh?"
Manze ndio umecheki siasa kidai. But sasa anashindwa watazidestroy aje.
Si ni kuchoma most likely.
Kuchoma sisi tutanini. Unless mnachomea kwa zinataka ile stuff ya kuchoma bodies. Nje sisi tuna inhale, unaona? Kusink kwa maji, sasa mtaanza ku affect fish huko ndani.
Marine life.
Yeah, so that means hii haiwezi na haiwezi. I think maybe kuchoma kwa hiyo nini? Kwa hiyo
Tonnage ilikuwa how many tons?
one point something I think 100 kilograms, 1,000.
1,000 hiyo ni ton.
1 point something. So jo, lakini hiyo ni kujaribu. Alafu hawa senye wenye wanaleta kwani walipi? Mwanzo wakai kama watu wanaweza piga hii mradi ya $8.2 billion, eh? Shillings. Juu mimi niko na expect nione mael chafu zile design wamekaa.
1.1.2 1.2. No, hao ni mapirates bana, watu wa kule kwa maji.
Ni transport kitu ya 8.2 billion asilibu ezi. Mwanzo hiyo ni mchezo mbaya.
Ni life wanapitia huko msee kwa maji. So kuna, of course kuna ushicheki kwa chain kila kitu.
Ama pia kachua ama mtaa pia kamenuka.
Mabosi pale juu ndo wanatajirika, mtu wa mkono hapa chini.
Huwezi epa na hiyo nini. Juu kiepa tena family.
Yeah, like wao wasee wako tu hustle, nacheki. Yeah, so wao wanapewa mzigo, safirisheni, mshasafirisha ni so like ni kama transporter.
Si ati ni wako na own, wana own the stuff or something like that.
Lakini jo, hii ina risk.
Mwenye mali tu ako huko tu ni masimu ati mmeshikwa, okay, ngoja.
Mzee na satellite. Mzee na risk life yangu. Tukashikiwa karibu na Saudi nitakatwa kichwa. Tukishikiwa karibu na Kenya nitafungwa. Ah, zi.
No, hata hatujui kama atafungwa juu mzigo hatujui ni ya nani.
Lakini hiyo seems ni kitu wao upiga. Ndio wanasema.
Kuna vile mwenye mzigo anaweza piga simu huko 001 hiyo.
Bado unajua kama vile umesema wadosi wako pale juu, nyinyi mko hapa chini, tunaweza wa sacrifice. Jikwe lazima tuoneshe action, unaona?
Yeah.
You are fighting against drugs. Na wasi ni wa Iran.
Wafungwe.
Huyo uwahusu na nini? Wapige miaka kadhaa ndani.
Lakini mali ifike.
Mali nayo chukua, chukueni mali yenu. So nadhani hii itakuwa ni tricky. So I think hii na hii kitu ilikuwa ni ya 8.2 billion, it seems si gamble.
Yeah.
Walikuwa sure inaweza ingia.
Yeah.
Juu mwezi tuma mzigo ya hii do yote na mna gamble. So that seems inaingianga. Hii ndio mmeshika.
Unafikiri ilikuwa inaenda wapi? Unafikiri inaweza kuwa ilikuwa inakaja inakam Kenya?
Inaweza kuwa maybe ama TZ ama UG. Lakini ni maybe kuna point inaingilia ndio alafu i spread out.
Ni spread, eh?
Juu hiyo peta country moja hizo nini zote mtatumada. Itakuwa msiatumii tu unapata ishaanza kuwa affected. So I think kuna mali ziko ziingilia alafu spread either Kenya ama unajua pia 001 ni coast.
Kuna nakumbuka tukisema zingine, sijui hiyo story ilikuwa inahia wapi. Zinaingia mtaa, lakini sasa vessel ikikaribia, helicopter inaenda kuzichukua.
Ndio inazitake.
So inaenda kudropiwa kwa mwenyewe. Nacheki. So unapata container zinafika hapa, hakuna kitu customs watapata.
You already ishachukuliwa mzigo.
Ishachukuliwa na helicopter ya jeshi.
So acha tucheki vile hawa sasa itasukumwa. Nilicheki kwa tafuta translator leo.
Yeah.
Yeah, nikachikia hapo kwa koti wakaambiwa watarudishwa tena juu ya I think iko si yule ni walikuwa wameenda Kenya siku fulani.
By the way, Iran iko na embassy Kenya?
I think kuna embassy. But sasa I think hiyo ukisikia ngori kama hiyo tukiwarudisha Iran tutawakata kichwa kwanza.
Mnaharibu uhusiano mwema.
Mnaharibu uhusiano. I think na ndio si ndio ilikuwa inajaribu kurudi rudi after ma sanctions. So I think sasa hii inadu fiti. But sasa hizi vitu kaa hizi itakuwa inawachomea kidogo. Mzee alafu umecheki saa akina nani babu ana conduct classes online za mathematics.
Mathematics.
Tena mwingine akakama akasema atafanya za English. Sasa itakuwa ma MP ndio walimu, amlipi walimu mtufunze online sasa.
My MP, by the way, nilicheki story ya Mamito kusema Babu afai, like ni wase wengi, si Mamito peke yake, pia kuna huyu Robert Alai
Ah, ule huo msaudie bado? Aha.
yeah, kuna vile ametokelezea kusema Babu anafaa kuwa anafanya vitu za maana, but I think he has been doing this for long.
Hizo classes.
Yeah, hizo classes amekuwa akizipiga na si ati Babu is a working MP, amesponsor bills kadhaa, so yeye kazi yake anapiga, so I didn't see the point ya Mamito hapo.
Ah.
I think pia Mamito ameanza kukua mtiaji ama ni ana pop nose kila mahali asikuwa comedy na lemtoi, eh.
Aha. Angepiga na skit.
Anyway, kuna huu MP wa Tigania ama Tigania East amesema atakuwa anaingia na English ni leo ama ashapiga mani which day?
Tigania East. Naye ametokea na English. Sijui hata na yake ana plan kupiga lini.
Yeah.
Sasa unajua ni lazima mbalance classes. Hamwezi piga the same time.
So Sudi sijui utakamna yako.
Schedule, Sudi naye akuja na yake. Physics hapo.
Sudi pia atakuwa na klasi yake ya physics, apige revision hapo.
But mi nadhani since si nyinyi mnaona kuna hii shida, kuna hii gap.
No, I don't think actually sidhani kama Babu ufanye hivyo juu kuna gap.
Sasa ndio nasema yeye afanye hivyo juu kuna gap, anaweza fanya hivyo juu anapenda mathematics.
Yeah, exactly. He's doing it out of passion.
Nacheki na ako fiti na hii nini nikikosa nataka tu kusort sort tu hesabu naona naonyesha maformula ni sawa.
Sidhani ni kama ati ni story na walimu.
Sasa kuna mwingine wa pili, probability wa tatu iko very high atatokea, wa Kiswahili atatokea tu.
Iko fiti.
Iko fiti, si ndio?
Yeah.
Lakini tuseme saa hizi walimu wanasema hatulipwi.
Si ndio? Kwa parliament hatujaona mkidiscuss. Yes, mmespot kuna shida, si ndio? Simuende mdiscuss kwa parliament.
No,
Mbona walimu walipwi?
turudi kwa point. Babu hafanyi hivi sababu no, si hata kukitokea wengine na wengine watakuwa na copy what this guy has been doing, 'cause vile tumesema, it's not the first time nimeona akifanya hizo stuff.
Mimi sijasema juu ya Babu, nimesema saa Babu ni Ndio nasema tosha na Babu.
Hatuachani na yeye 'cause
Okay, ni yeye ndio originator wa hii story.
yeah, ndo ameoriginate, so he's doing it for passion, okay, na pia anataka kusaidia, 'cause nilikuwa na check comment section ya hiyo story ya Mamito, kuna sasa alikama out akasema pia mi ilinisaidia.
Haya sawa. Babu anafanya for fun. Kueliminate, eh.
Alifanya, kuna dem fulani alisema alifanya sijui which year aliattend hiyo class, na of course vitu kadhaa zilikama hapo, maformula ni nini aliapply na akapass.
Akapass.
So hatuwezi sema anafanya hivyo juu aliidentify akaona kuna hizo gaps kwa mathematics ama nini.
Kuna shida. Okay, so.
Yeah,
Na mimi sisemi kwa mathematics. Mimi nasema kwa kulipa shule.
all the subjects, whichever the subject.
Sisi subject sasa walimu kulipwa.
So walimu kulipwa has nothing to do with mathematics online.
Sisi mathematics, mimi nasema walimu hawajalipwa, si ndio? Na wako home. Si ndio? Na wanasema tuwezi hold classes vizuri. Wewe umekaa umesema utafunza mathematics. Wewe umekaa umesema utafunza Kizungu. Mwingine atakaa aseme Kiswahili na cheki. Lakini hii yote hawa wasee wangekuwa shule wakisoma. Juu unamfunza saa ngapi? Unataka lana usiku. Mchana nishinde shule, usiku nikuje kushinda online nikisoma.
No.
Sasa ngoja. So sasa tuseme hivi, walimu wame strike, hakuna do. Si ndio? Na wanasema tunafunga shule mapema, hatujapewa do. Nyi kama member of parliament, mbona msiende kwa parliament? Mraise concern. Instead hata usifanye hizi classes. Wewe Babu uendelee kufanya juu ya nini? Ah, wengine juu mjakuwa mkifanya, sasa ndio mtaka kuanza, msianze. Endeni kwa parliament, mdiscuss hii shit, muiresolve. Mbona walimu wapewe do? Shule za do ya shule itoki. Yeah, ikuwe ni hata msifanye classes. Chore na students.
Hakuna MP ashai,
Kuna hii saizi hakuna mwenye anabonga.
no, I mean like ashai sponsor hiyo motion ya walimu kulipwa.
Ndio nasema na saa hizi hakuna mzee anabonga. Ndio maana kama lecturers wameishi wako on strike. Saizi tena high school I think already washafunga for exams. So wakasema tunafunga mapema tu na do. Hata do ya dishi hakuna saa hizi. So wakasema watu wa home.
So okay, I think it's out of their scope. Okay, within their scope, but they can see the broad-based government ina embezzle funds.
She have broad-based government.
So like there's nothing much we can do. I think pia wao wamechoka kusponsor bills, kufanya vitu, yet gava inashinda kuspend money on
Vitu hazisaidi.
vitu hazina, okay, wanaweza kuwa nafikiri ziko na maana, but sio priority. There are other important things to do with this money, like education, health na cheki, but wao wako kujeni State House, Murkomen, zunguka Kenya, kutana na machief na maOCS,
Lakini bara literally
tumia 5 millions, how many millions per event, like
vile na tundege hapo. But
So it's not about hasa ameongea akachoka, mnakataa finance bill, wengine wanaongo inapitishwa, haya inaanza kukuja in bills na kuwa amended nini nini. So I think it's like fighting a losing battle.
Na hata nadhani maybe yes inaweza kuwa tunaweza taka kuraise, but mimi nikiangalia UDA wenye watakuwa against mimi ni wengi, unaona?
Yeah.
But I think mtu pia anaweza tu raise juu ni ngori, of which ni it's a good thing kufanya nini, ni passion yangu nimekuwa nikifanya, nyinyi umejua saa hizi, so amfai kuja kuniambia ati nafanya juu ya nini.
Ngori ni ngori. Lakini kabla
But hao wengine sasa wakianza kama up hivi, niendeni mfanya kazi ya tuliwapea maumbo.
wacha Sudi atupigie moja tu ya physics.
I sidhani atatoboa shit.
Alafu licheki mayouthman huko kwa Sudi, area ya Sudi wanasema wamdai tena.
Oh, by the way,
Nilicheki tu ametokezea na ma placards wakasema jo, ile kazi tulikupea jo imekushinda, so Must go.
nimekushinda. Pia wanamwambia must go.
Pia yeye ameambiwa must go.
But then ni kama pia yeye hata huko kwake sidhani anafanyanga kazi.
Na ni very arrogant, eh?
Juu already always yeye hushindana na huku. Either anajibu ni watu wa ODM, anajibu watu wa UDA.
Anashindanga tu. Anapigana tu online.
Yeah, so kazi unafanya saa ngapi? Da, but niko sure.
Hata I think okay, sijui ilikuwa ni mimi ama ni nini, akireact towards hiyo session ya Babu, amesema amesikia mavekta hapo nini nini.
Ah, nini ndio nilikuwa nimecheki. Kuna kale kavida na kuanga daro. So kwa watu wadogo. Sasa ati Babu ndio mwalimu yena.
Nikacheki pia.
Anyway, but I think hapo hivyo Sudi, kama wasa wameanza kudai pia afanyi kazi ni ngori, ni ngori. But sasa shida ni kwanza kuambia huyu ni mtu wetu mnapiga. Najua ni mtu tu wa hapo kwenyu. So inakuwa ni zie, huyu ni mtu wetu. So na sasa alafu atakuja na mimi nasema na community ni rahisi kuwa convince wazae, sababu mnaona watoto wengi zile vitu wanafanya.
But no.
Hii ni picha gani? Hii ni picha gani?
Hakuna sahii, hakuna cha watoto wenu sahii, wazae wakae kando kabisa.
Hmm? Unaona watakubali ama itabidi sisi ndio tumewambia songeni kando.
Hiyo inakuaga cause vile umesema hivyo pia nimefikiria home sometimes back. I think nimekuwa ushago for during election period, but you will still hear the same from these old people. Hapana nini, like ni kama wana convince but hawaoni mahali nyi mnaona.
Eh. Mm.
I think sahii siku hizi ni opposite. Walikuwa nasema mahali mzee amekaa hata kijana akipanda juu ya mti haezi ona, but sahii ni opposite.
Yeah, but then,
Mahali sahii tunaona wazee hawaoni, but si ni vijana ama
yeah.
ni ango.
Yani juu kitambo alikuwa anapeana ni fertilizer peke yake, I think. Hata kukuwa na barabara hii ndio ingine yote na
So yeah, so I think it's easy to convince ama to manipulate hii generation ya kitambo hapo, cause najua wao like washa na hawaoni zile challenge youthman wanapitia na cheki, so wao wako tu pale home, hawajui ile mayouthman tamaki wanapiga mtaa wakitafuta majobs,
washazoea kugo. But mi nadhani tunafaa ku understand.
vitu kama hizo. So no, it's not about understanding them, it's reasoning.
Imagine time yetu
Tukae nao to reason.
ndio nasema
Huyu ni msee ana reason akiwa pale home Kapsabet, Kaptembwa, wewe uko Nairobi, you see.
mi niko hapa home nimetulia, si ndio? Eh.
So tukisema employment opportunities, government I create nini nini, naona wao hawaelewi juu mi niko nyumbani, hata hizo vitu za
Hawa wanaiba pesa ni ndio nasema imagine huyu msee, mi nikigrow ilikuwa huwezi taja jina ya president, huwezi ongea mbaya kumuhusu.
yeah.
Saizi mnaweza ongea mbaya, kwani mnatakaje? Unaona from the point where I'm coming from, hiyo ni ya speech ndio nasema, si ndio?
Hiyo ni freedom of speech, yeah.
Hiyo time yetu hatukuwa na hosi hapa karibu, sasa hiyo siko tu hapa, kwani mnatakaje? Unaona? So from their point of view ni things are getting better with time. Unaona? Lakini say from the point of view yetu ni hawa say wanatucheza.
Yeah.
Wa delivery as required. Unaona? We can do better than this. Unaona?
Yeah.
Lakini wao wanaona, yeah, that's the thing, si ndio?
That's the thing now. We can do better than this, yeah.
You can do better than this. Though tuko nayo kila kitu tuko nayo.
Yeah.
Lakini unaona hawa wanaangalia from a point of hiyo haikuwa yako. Hii hosi haikuwa yako hapa. Na sasa juu iko hapa juu, mpeni time. Ama amepiga kazi.
Sasa unaona hiyo like vile umesema hiyo hosi iko hapo ku blindfold wasee, iko hapo lakini ina madawa.
Hii barabara ikuwa sahi.
Unaona?
Yeah, ndio nasema yes tumefanya but we can do better.
Yeah.
Unacheki.
So
Lakini hawa anaangalia imefanywa iko, si mtulie.
kuna hosi tulieni.
Sasa ndio maana unaona ni rahisi.
So na si tunaona kuna hosi lakini haina dawa.
Haina dawa, maybe doki wame strike.
Kuna madaktari pale hawalipwi.
Exactly.
Kuna ambulance imekaa hapo haina mafuta, unacheki.
Eh.
So sasa ndo hiyo ina call like we kalisha mkoro chini mweleze. But then mimi nilikuwa naongea na shosho yangu karibu aite press conference.
Tuna hiyo point ya ni. Oh, nini?
Anaona point yangu na namwambia oi, tunavotia huyu by the way, na Tuna agree, yeah.
Amsha amemvotia.
Hey, kwa nini tunavote huyu juu ya wachana na huyu mama hapa ati yo anakufanyia nini? Anakusaidia, anakudanganya, lakini wewe kwanza number one utoki home, but mi ndo niko hapa.
Mimi ndio natoka toka.
Mi ndo natoka toka, mi ndo natafuta kazi.
Na ikini affect utaifeel pia hapo.
So wewe hakuna like wewe tu uko pale akipitia hapa kudanganya danganya hivi wa sawa, but
Leo unaona ati amekamadi hapa, amekusalimia, amekuletea dhao.
sasa mimi ile aso napitia hapa nje nikitafuta sijui ID, nikitafuta nini, vitu kama hizo watuletee karibu, still you have to sijui kwenda kilomita ngapi ama like
Mimi ndio nakafeel. But then tunaenda mbali. Maybe tutakuwa nako kuna mahali tutapatana.
So hiyo like mkae chini na hao watu mdrive sense wa reason na wao mwambie wametujengea hosi hapa, lakini hiyo hosi ina madawa, madaktari hawalipwi, all this stuff.
Haina madawa. Daktari anakwambia nunue dawa pale. Kumbe hausini yake ingine. Na wakikataa, tukikataa kuelewana, si tunapita tu na ID na voters card zao. Zi am vote kaeni hiyo.
Yeah. Kabisa. So ni mayouthman pia wachukue votes.
Baadaye itakuwa nini?
Namba total namba ya Gen Z ni wengi sana, lakini inasemekana wenye wamechukua votes
Basi watokee kuvote. Ni kiasi.
kiasi sana, so yeah.
Hayo wase watokee je wachukue kura. Kura yako, sauti yako.
So tukiwa hapo bado kabla tutoke kwa
Saizi na kwani by the way nini? Kwani IEBC ipigi maadverts? Kitambo walikuwa wanapiga. Siku hizi wapigi, wataki tutokee.
wewe ndo unataka apige TikTok, angalia Citizen msee.
Usiwapige kwa YouTube hapo. Avaa sasa kura yako, sauti yako, sijui nini. Hiyo advert ya 5 minutes.
By the way zilikuwa zinaenda
Wako na advert zingine mrefu sana. By the way, talking of elections, TZ wanaenda election date 29.
this month na si ni kesho kutwa.
This month. October.
Yeah.
Na chiki na kuna vile wasee wanasema zim sitokee. Tuandamane hiyo siku.
Yeah.
So ni chikidem fulani, sijui anaitwa nani, ni activist hivi. Kiwaambia ni alikuwa anasema 5 ama 4 ama 6.
TikToker.
Asubuhi tu watu wote watoke nje.
Yeah.
Wadai z. Na hiyo wanasema yeye akisema military kwa side yao, lakini lazima wananchi watokee.
Watokee pia, yeah. Cause
Sasa ikuwe sisi tuna react juu ya wananchi, sisi tunaichukua. So nikasema ya TZ wakaamua jo inaweza kuwa imeweza.
inaweza happen cause huyu mother amewageuzia.
Mwanzo umecheki nini?
I think when she took over from Magufuli, watu walikuwa na hiyo excitement ya she's the sixth African female president, blah blah blah, change.
Change.
But yo, sooner or later, punde si punde,
Mama. Mama amewafeel kidogo hivi.
hey, mother amewageuzia operation, everything, call it like mateso, abductions, killings pia.
Mama anawafeel.
Yeye amewageuzia deadly sana, like ame turn out. Akashikana na huyu wetu deputy na running mate
Wana mada hizo country mbili.
wanaweza fanya mbaya, but
By the way, nini mabillboard unachikia amejaza kila mahali TZ.
yeah, amejaa like she's campaigning against herself.
Kila kitu.
Unaona hiyo ni Samia Suluhu Muhammad anakombit
By the way, hakuna zingine sijaona za opponent. Oh, nimecheki. By the way, cheki na nini na ziko na nini yake tatu. By the way, hata nikacheki hao IEBC wa huko wakifunza kuvote wanakuja na ya Samia.
so
Sasa imekuwa deputy na yeye na place ya kutik. Unatika hapo. So hiyo ni kama IEBC tunakuonyesha vile unafaa kuvote. Unajua tufai kuja na mtu specific. Wanakuja tu na ya Samia.
Yeah, wanaletana.
Kwambia wewe tika hapo. Tuko sawa. So I think ameweka mabillboard huko kila place. Hii ni mingi sana. Chiki hadi kwa barabara tu place random.
Wede ushaisikia naibu wake mali? Hata mi simjui.
Zii, hata sijui. Hata ndio niliona tu kwa hiyo stuff.
Ni kama Museveni pia, sijui naibu yake.
Deputy.
Amekuwa amecheza chini ya maji.
But hata wendani. Mara ya mwisho kusikia hata ametoka TZ sijui nini. Akamwachia.
Eugene Jan, 2026 eh?
15 Jan. So hapo hivyo East Africa kunaonekana. Alafu after one years tuingie tena sisi.
Yeah. So itakuwa huu Samia versus or against herself.
I think nani atakuwa Tundu Lissu wako?
Then but it's like kama the mse hata kuriliziwa yake from prison Ilikuwa calculated.
Oh, huu mother ni kama kwa against herself. But
It's something is fishy, unajua.
Tuanze public
That's why
ama international pressures.
alikuwa anaogopa kutoka, anasema ata remain ndani.
Oh, fear for his life.
Yeah, unaweza toka na usikie kesho umepotezwa, umeachiliwa Tsavo
Hey. Manze.
East katikati hapo, umedropiwa hapo.
But
Anyway, wacha tuhope itakuwa fiti. I think the people of Tanzania wana need change. Yeah, wa vote wisely.
Manze mama, manze umesikia vile wanabonga mbaya kuhusu mama.
Kama atatokea eish.
Na kuna ule president mmoja sijui ni Kikwete, sijui nini. Lakini ya TZ hapa. Ndio sijui anasema mama nini. Yaani yenyewe adai hiyo mama.
Hakuna mtu anamdai.
Na sasa hata shida ni
Hata sisi wenyewe tuna feel
akishinda anakuja kuwakalia mbaya sana.
deadly.
So I hope huyu mse mwingine nimeona kwa nini kwa rally moja anapana wasee pia na anasema hakuwa kwa social media juu zimefungwa. Si I think walifunga Twitter. Sijaka kwa social media, hajatangaza kwa TV ama radio juu hawezi kubali. Na wasee wametokea wamejaa. So anasema tubadilishe nchi.
Yeah.
Sasa shida ni tuseme tubadilishe, uingie pia wewe ukuwe tu the same. But I think huyu msee kulingana na vile amekuwa anaweza kuwa better option than mama.
Yeah.
Na at least wa change chama for once juu CCM Chama cha Mapinduzi imewakalia sana.
Mama si option. Si option. Yule.
For all those years ni chama moja, so si option. Hapo UG nayo nikicheki Bobi Wine na cheki ana pull crowd pia. Najaribu kuexplain ya wasee.
Lakini nilikuwa nikibonga na galdem fulani UG, akaniambia shida ya Bobi Wine, ushaisikia manifesto yake?
Nini?
Alipigwa manifesto safi, aliandikiwa na mapia wake wase wa chama, but pale alienda kubonga anasema, oh, like dunia itamkubali, like akienda Europe hizo ma conference watatii Uganda ako na very beautiful first lady.
Unatuzia wife yako?
Yeah, so ikakuwa
Alikuja na stories za wife tena.
alienda na manifesto za ufala. Sasa ndo maana ase pia kidogo amebweka na yeye.
Shit. Hey, juju iwezi, juju iwezi.
Yeah.
So hakuna kupresent manifesto imeandikwa fiti.
Yeah, manifesto umeandikiwa fiti nini, unaweza kuenda kusema vile ukienda huko UK conference watatii mama, asema na Uganda got beautiful first lady.
Ukakuja tuambia story ya wife yako. Watatii mama ni kitu. Sasa so shit. Baadaye juu hapo hata wangejaribu. Ama tuseme tumvotie, tutoe mzee kwanza.
Yeah.
Target ni kutoa mzee kwanza.
Yeah.
Tukishamtoa huyu mwingine tutaweza kumtoa.
Yeah.
Shida ni akuje na atukalie kisisa kwa myangi.
Na tunaweza mpressure. No. I think if they have managed huyu mzee ama wakimanage kumtoa, it means it will be
From there ni kumwona hakuna msee mwingine tunaweka follow.
huu mwingine oi, si umeona, ufanye kazi ama hata miaka 5 aishi.
Amuweka. I think but anaweza jaribu kitu ama ni manze mimi nikuwa musician bana.
So
Ningekuwa activist tu hivi hivi ndio mnafaa.
I think the better person, the better option was this Besigye.
Ule message.
Huyu angekuwa fiti, lakini saa hii jo
Bado wako alive jo ama he's holding on hapo tu juu. Kwa sure amefinywa.
anaodon tu amefinya man. Why do you have to go through such for the country?
Mimi siwezi. Mimi nikishikwa tu once na makarao msiniguse mnadai aje.
Yeah, mi hata nipigwe kofi moja juu ya mtu.
Ambia nipeni kalamu na karatasi.
Hey, hapana.
Leta karatasi ni hawa. Mimi sipigwi hivyo.
So umeenda club na manzi yako, aenda achokoze bouncer huko ama achokozane, akuje babe kama, alafu upigwe, unaweza simama hapo?
Hey. Zi, vijana na tunaenda wapi zi?
Exactly.
Buda zi.
So nione we design huyu msa amekapitia.
Leo kupigania nchi ni ngori.
Amekapitia. Yeah, si rahisi, but it has to be like coded in your DNA. Kama tu baba vile alikuwa anajitolea manze, baba unafikiri alikula tear gas ngapi?
Yeah.
Mingi sana man.
Na si ati ako na shida.
Manze, hata kama hawamshiki
By the way, si ati ako na shida, he was doing this for the people. So yeah, hiyo kitu inakwanga tu ndani.
Na unajua always iko tu ndani. Unacheki baba always wako imshika. Ni wewe mkiwaona watu na matia gani.
Tear gas, tear gas, yeah.
Na hakuna time aliwahi shikwa all those years. By the way, sijaisikia ati ameshikwa. And since time ya Kibaki hakuna kushikwa, unaona?
Yeah, hawezi shikwa. Eh, wangemshika ha? Wangemshika.
Hatutaki wasee mkamtari police station mtai break.
Eh.
So ni warudisheni na huko.
Yeah.
By the way, mi ningekuwa baba was tu zi.
So Cameroon nao
Hey, Cameroon amerudisha mzee jo.
amerudisha mzee, the oldest president in the world, right?
Manze 92 years.
92 years. So kumaanisha atamaliza akielekea so
Akielekea so hapo ako 8th term. Term ya 8.
Straight.
Yeah, straight kutoka 1990.
So 92 so plus 5 tuseme anatan anapiga birthday yake very soon.
Ya 92.
So tuseme tu atatoka akiwa 98. That's almost 100 years.
Mgo president.